Kwa wastani at a time tunakuwa na hawa watoto karibu 22 ambao tunaishi nao katika mazingira ya humu humu ndani. Kwa hiyo tunafahamu matibabu ya saratani kwa kweli ni yana gharama kubwa sana, kuanzia kwenye diagnosis, yani uchunguzi mpaka ufikie kuconfirm kwamba mgonjwa ana saratani, mtoto ana saratani, lakini pia gharama kubwa inakuja katika matibabu. Madawa ya saratani ni ghali sana kwa kweli. Labda kwa sababu naongelea habari ya gharama za matibabu ya saratani, niweze kusema tu kwamba kwa hospitali yetu ya taifa Muhimbili kwa mwaka tunatoa misamaha mbalimbali kwa wagonjwa ya takriban bilioni 1.7 kwa mwaka. Kwa hiyo kati ya misamaha yote ambayo tunatoa takriban asilimia 9 mpaka 10 ni misamaha ambayo tunatoa kwa watoto wadogo wenye saratani. Na hii sana sana inahusisha malazi yao, lakini madawa, lakini pamoja na vipimo vya maabara na vya radiolojia. Kwa hiyo labda nikiliongelea hilo niseme kwamba nachukua nafasi hii kutoa wito. Kwanza tunawashukuru wenzetu wa NBA kuja na wazo hilo kwa ajili ya kutusaidia kwa hawa watoto, lakini nitoe wazo pia kwa stakeholders wengine, wadau wengine pia wajitokeze kuweza kuwasaidia hawa watoto, lakini pia na wagonjwa wengine ambao wana changamoto mbalimbali za matibabu.
Sisi tumekuja hapa wahasibu na wakaguzi wa hesabu, tuna kongamano letu la kila mwaka. Tumekuwa tunafanya mambo mengi kurudisha huduma kwa jamii au kurejesha huduma kwa jamii, ila mwaka huu tukasema kwamba tunadhani tusaidie kidogo na kuonyesha mfano, kwa sababu kuna watoto ambao wanahangaika na saratani wako hospitali ya Muhimbili. Tusaidie, tulete chochote ambacho tunacho kuchangia. Na hii tunasema tunawasisitiza wadau wengine pia washiriki. Sisi tunaonyesha tulichokuwa nacho au tunaleta tulichokuwa nacho, lakini juhudi tunatakiwa tuongeze ili walau huduma za kijamii hizi za afya tuwe vizuri. Ukipata afya hata kazi utafanya vizuri, utapata kipato vizuri na nchi itaendelea.